Hi to teacher.
Hadi nilimsalimia jana.
Mm.
Vipi, ni aje?
Poa poa, ukaje?
Niko poa. Najua ukiona mwanamke anatabasamu hivi, amefanyiwa kazi mzuri. Wewe unaniambia nicheze game, mtani gift.
Without past. That is a past. Hmm?
For real.
Yeah, hiyo ni past. Si ndio guys, you can never judge someone past. Hizo ni past.
So hizo videos, hizo video wanatuma ni za
That's why I'm called Cindy Reborn. I born again in Christ. Yeah.
So when did you get like when did you receive Jesus? Which year, like because hizo video wanasema huyu hata sijui niko kwa WhatsApp sijui inaitwa ya Joyfrey. Na wanatuma tu video zako and I'm like,
Steve Nice. Hi baby. Ah, wachana nao.
well, niambie Cindy, I want to come back to you but in a such a way that you know.
Hola. Sasa mi nilikupenda mpaka nikaambia watu nika kuintroduce. Congratulations. Thank you. Steve Nice.
Na huyu mwanaume mwenye ulikuwa una nini hapa ama huyu alikuwa for advertisement?
Steve Nice.
Hebu tell me. Like I just wanna know where I'm standing. Unaona?
Mimi nilikupenda, nilikuwa nataka unipea attention ukakataa. Sasa we can just I can find you someone by the way.
No.
Steve Nice, thank you so much.
Cindy. Cindy, I just wanna stay with you. Like nataka sitaki mtu mwingine. You know mi nimekuwa niki like for a very long time, yeah?
Mpaka nikakusave my love.
Oh gosh.
Sasa nakutext na unijibu.
Nataka kukutext na hiyo namba ingine.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huoni hata hii picha hapa si kwangu. Na unichape nao kwa game, we na kujua wewe. We teacher. We napenda kuchamba watu kwa. Babe, come say hi to teacher.
Hadi nilimsalimia jana.
Mm.
Vipi, ni aje?
Poa poa, ukaje?
Niko poa. Najua ukiona mwanamke anatabasamu hivi, amefanyiwa kazi mzuri. Wewe unaniambia nicheze game, mtani gift.
Guys, sahi game. Mi nangoja mission yangu saa 7.
Watu wananiambia nicheze game eti ndio niende mbele nikuchambe.
Teacher, umetengeneza mission kweli?
Ah, hii wiki sina kitu. So hakuna kitu naongoja.
Mi nimetengeneza kidogo.
Wewe hii wiki imekuwa mzuri kwako.
Mzuri tu ni hard work. Ukikaa tu hapo hutaki kucheza, shauri yako.
Hii wiki sijui nitafanya aje. Ah, Cindy mimi naonanga hata nikicheza sipati gift.
Hatupati.
Si hata wewe mwenyewe unakuja kunichamba unaniambia eti oh, sina nyota. Cindy, ulilala kwa mtu wewe?
Kwa mtu.
Ulilala kwake, kwa bwanako?
Eh,
We, amekukanyaga usiku yote. Opa niko kwa.
umekanyagana.
Tumekanyagana. Jana ulitoka kwa Prince Indah saa ngapi?
Saa 10.
Na si nilikutafuta huko au sijui ulienda wapi?
Tulinitafuta. Si tulipata meza. Cindy baby, huyu Richi ni muongo, kumbe unakuanga Kenya. Na venye nilikukrashia. Oh God. By the way, mwanaume nao siwezi sema ni like ana sura mzuri sijui. Mwanaume ni mboro.
Karibu.
Si ndio?
Cindy. Ah, twende show ya Prince Indah Kitengela.
Hebu niombe watu wangu kama wanaweza nitolea fomu. Unajua jana nilitumiwa do.
Evans.
Naomi, unaweza nitumia pesa niende nini? Niende Indah.
Hebu niulize Evans.
Naomi.
Evans anaenda?
Naomi wewe, ni sawa tu ulichagua nani ukaniacha. Mpaka ukaniambia, "Cindy, I will send you money today." Hebu nipeleke out. Ona, huyu dem ni mzuri. Hebu tuongee na yeye.
Anaweza tupeleka huko.
Eh,
Ametoroka.
Atakuja tu. Cindy Omari na song, wacha Omari na shauri ya Omari.
Cindy, kuna mahali nataka ambayo so utaenda na flight. Nilikuwa nataka nikupitisha mahali tukule lunch na ilikuwa ishalipiwa. Tukule uende.
Mimi BNB nimepewa Kisumu, naenda na flight. Na mali safi anakuja na gari na timu yangu. Si wewe pia wewe uko na timu yako. Si tulienjoy, uliona?
Ama nikomboe nitafute gari ya ku rent. Ah, hapana.
Naomi, mambo baby.
Mambo sasa ukoaje?
Uko poa, lakini umenitupa tuta kuniongelesha.
Ah, wewe ulinitupa, ulinicheat. Ai, Cindy.
Si nilikuwa naona huyu Naomi tulifaa
Kwani Naomi ni wa mnyonyesi?
Tulifaa si huyu ndio dem niliwaambia nataka kumdate UK but anipay attention na mtext anijibu.
Ah, ah,
Ni ukweli, sema ukweli.
Cindy. Mimi niko kwa group. I was added in such a group. Na walikuwa tu wanatuma video zako, wanatuma me I was like, no.
So that's why you ignore me. So you don't know who am I.
I know you are a kinyongis and ginene, but then
Wewe niko hapa nimenyonga nani? Usiniharibie. Kiss Jane mambo. Usiniharibie jina lakini.
lakini Cindy, you know me.
Sasa si hiyo kitu ni normal. Kila mwanamke ananyonga huku Kenya. TikTok nani anyongi baby? Eh?
Oh, Cindy, lakini niambie ukweli, mi
Nani anyongi?
Poa Cindy.
nilikumezea nikakutemea, like I was in a such kind of relationship, like no one even can explain this. Hata si official, haezi elewa hizi mambo.
Mimi nilikupenda lakini you don't judge.
Naomi, kwani wewe ni wa mnyonyezi?
Ona, Naomi, there is no future without past.
Yeah.
That is a past. Hmm?
For real.
Yeah, hiyo ni past. Si ndio guys, you can never judge someone past. Hizo ni past.
So hizo video wanatuma ni za
That's why I'm called Cindy Reborn. I born again in Christ. Yeah.
So when did you get like when did you receive Jesus? Which year, like because hizo video wanasema huyu hata sijui niko kwa WhatsApp sijui inaitwa ya Joyfrey. Na wanatuma tu video zako and I'm like,
Steve Nice. Hi baby. Ah, wachana nao.
we niambie Cindy, I want to come back to you but in a such a way that you know.
Hola. Sasa mi nilikupenda mpaka nikaambia watu nika kuintroduce. Congratulations. Thank you. Steve Nice.
Eh, na huyu mwanaume mwenye ulikuwa una nini hapa ama huyu alikuwa for advertisement?
Steve Nice.
Hebu tell me. Like I just wanna know where I'm standing. Unaona?
Mimi nilikupenda, nilikuwa nataka unipea attention ukakataa. Sasa we can just I can find you someone by the way.
No.
Steve Nice, thank you so much.
Cindy. Cindy, I just wanna stay with you. Like nataka sitaki mtu mwingine. You know mi nimekuwa niki like for a very long time, yeah?
Mpaka nikakusave my love.
Oh gosh.
Sasa nakutext na unijibu.
Ah, nitaka kukutext na hiyo namba ingine yenye ulinitumia. But I just nilikuwa tu nataka kujua like what is going on before.
Leave the past, focus in future.
But tuko na husband. Eh? Cindy, tell me the truth.
This is just a friend. He's not my husband.
Okay. Okay, so then I just but then nilikuwa nataka tu nijue hivyo and then nikutext na hiyo personal contact, then from there we can.
Yawa, TikTok koro tok dwa nini video admit. Ama hii account yangu imedu. Hi God child.
Ni nini watu wanacheka? Kwani wezi mi nilichoshwa na wanaume. Sasa mimi I'm dealing with the, you know, mi bora nitaweka tu Cindy, nitamweka vizuri.
Babe, ni baia skoni.
Hiyo ni nini?
Ni pombe chicha kunayo hapo.
Hebu nionyeshe chicha nyumba ye.
Hmm?
Chicha nitakugawia, muonyeshe tu.
Nimuonyeshe nini?
Ile askoni, chupa yake.
Oh.
Ah, chicha anauza, anaziuza.
Hapana, ziuzi, alinunua jana akakunywa. Sasa kunao hapo.
Nakwambia Naomi, hii kitu nimekunywa niko na
Ati huyu ni wa Kawera, Kawera mgani?
Naomi, Naomi,
Nilitangulia hapa. Kwanza nipate Kawera hapo.
Yes. Yes.
nimekunywa hiyo kitu niko na nyege kama za paka.
Guy, ungekuwa hapa wallahi ningekuwa nimekupa
Mi nakuambia.
Ai, naweza kudinya Naomi mpaka upige nduru mbaya sana.
Ah,
Naomi na venye nilikuwa ati
eh?
Si.
nitakubonga mumia.
Mi si wa Kawera, wenye wanasema wachana Kawera alikuwa anataka alikuwa anashinda akiniambia nimtumie matako na mimi namwambia ukinitumia matako lazima nikutumie yangu uone before uone nione yako.
Nibaie hiyo, nibaie hiyo.
So watu wa Kawera, Hebu nionyeshe.
Stima. Si nishakuonyesha.
Sijaona, sijaona, hebu nione. Si ndio utaiendea kwa shop ama uko nayo? Oh.
Naendea kwa shop.
Na mimi Naomi, si wewe peke yako.
So hizo unakunywa kaa ngapi ndo ulewe?
Yanatutumia moja tu.
Moja ni how much?
Moja ni 3,000.
3.
Ati 3K.
Eh,
Kwani inakuja na kinywero? Eh?
ni kubwa vizuri.
Oh.
Nyako ni betimbelericho ya.
So yenye nilikubuyia juzi ulibuy gani? Hii tu the same.
Eh, nilibuy the same. Ndio chicha kapenda.
Is it like a wine?
Naomi,
Mm?
The one with the more percentage.
Naomi na mimi usiniache.
Ama inaitwa
Oh.
percentage yake iko juu, then it's sweet.
Alafu unakuwa na nyege. Kama ni kinembe unasikia inapiga kama saa.
Mika yangu ilikuwa inapanua like unaona venye unapanua mdomo unafanya like una
Na venye nilisema na nitanunua dildo nitakuwa na kuonyesha.
Achana dildo. Unatumia mami. Cindy, hizo dildos zitakuharibu. Hizo si poa. Unaona kitu electricity, when electricity goes inside your body it's not good. Let's use our own hands, our own we can use tunaweza tumia anything else apart from dildo and stuff, okay?
We, mimi kuna ilikuwa hiyo ya stima sio mzuri. Ile ilikuwa inaitwa Samantha. Mimi nilipanda juu stima ikaenda nikiwa juu. Do you know I had to wait mpaka stima irudi?
Ah, achana, imagine stima Cindy, ujipendi na mimi nakupenda mama.
Nilikwama juu.
Achana na hizo za stima, vitu zinatumia electricity, achana nazo.
Hizo za stima nataka dildo ile mfano tu.
Ah, hiyo itachemsha kila kitu, itakaa uchi.
Sasa nakuonyesha kwa simu. Ama upendi nikifanya hivi?
Napenda hiyo kwanza, napenda sana.
Mm.
Eh.
Mimi ile ya stima mtu hawezi nidanganya niipandilie.
Video call.
Lakini Cindy, utawahi nianika siku moja ama tusionyeshane uso for
Hii hakuna mwanaume nishaianika, wachana hao watu.
Guys, kama ushaona mtu nimeanika uchi yake, inua tu mkono juu. I can never. Juu najua naweza shikwa niende jela milele.
Mi naweza guy, mi si ndio ukiweza nianika, lakini sidhani naweza fanya hivyo because hata sijui.
Kuchamba peke yake but kuanika sijawahi.
Cindy hana mtu ako na mimi, hana mtu but ako na mimi peke yangu.
Ya niko na Naomi na nisipate mwanamke huko. Najua wanawake
Wanasema ulianika Bazenga.
Bazenga nao sini yao wenye wana nini? Bazenga kwani nishainyonga na yeye ama boyfriend wake ndiye alimwanika?
Na anaweza chamba mtu hapana. Cindy, I've known you for a long time.
Ukini hurt, Ukini hurt na kuchamba.
Mm? Sitakuhurt mi naye
Lakini Naomi aka kashoti umevaa hapo mimi nikupate hivi yani nakasongeza juu juu na ingizia kutoka huko.
Kwanza unakaa tu kando.
Naomi unapenda wasichana.
Yaani ushani wewe, nataka akaunti yangu private. Jue mi nilienda inbox nikapata mambo. So acha niende Cindy, nipe 2 minutes niende simu yangu huko juu nikuje.
Kwani Naomi mimi unipangi?
Na mi chicha mi bedhe before niache kupenda wanaume.
Ah, mimi sio tunanipenda, tunanipenda unanibia toka besi.
Mi kama nikikubaia lazima unipende. Kama unipendi kaa kando.
Sasa nitakunyongesha sure. Juzi nimenyonga mpaka nikaangukia sufuria.
Huku ninyongesha.
Basi nitakunyongesha.
Uko sure? But then me I'm both. I do both. So
Sawa, nitakunyongesha vile.
Naomi, endea simu babe.
acha niende simu. Chicha, I do both. Mi nitakunyongesha hadi ulie machozi.
Ama ukuje tufanye threesome mimi Chicha ni
Anything for money, kwani si tunafanya threesome watatu.
Eh?
By the way, natamaningi kufanya threesome. Inakaanga aje?
Usiwahi tamani. Utawekwa we, unataka kuanza kuvaa pampa? Ukiingizwa nyuma, si utaanza kuvaa pampa?
Sio nyuma, kwani threesome lazima nyuma?
Wanaendanga, wanajikutanga huko ndani.
Si lazima nyuma.
Ah, nyuma na hapana.
Hakuna, sio threesome, sio.
Nataka threesome ya wasichana wawili na mwanaume mmoja.
Oh, sema wasichana wawili, lakini kaa ni wa,
Si wanaume wawili, kwani nakufa. So huu msichana kananinyonya matiti,
walai.
na huyu ananidinya. Sinaweza kusikia vizuri guys.
Hey, hebu kwanza Cindy, hebu siku moja udinywe kaa umekunywa pombe like uko umelewa kabisa. He, mi hata usikiagi hadi uchungu, yani unasikianga tu
Cindy wacha kumpigisha story alete simu.
Mimi
icha tulia.
nikilewa na tomba, nikilewa sana na tomba mtu.
We mwenyewe ah,
Eh,
oh God, baby.
walai.
Kai, sasa naweza. So utavaa hiyo mkunduze, utaivaa yani ukue wewe ndio uko na hiyo kinini, you know? Hata niendee simu juu mambo mingi. Mimi mtatuma niweze kumwaga huko. Si niko ready. Nipe dakika 2 naja.
Wow. Eh, pombe inamshanga nyege. Me I love fuck. I love fuck. I fuck. Si ndio? Kitambo sikuwa na fuck watu. Baraundi. Yaani hiyo kitu inakuweka inakubeba.
Unawakanyaga. Unawakanyaga.
Kwanza na shisha upate na shisha. Eh, shisha ndio inafanyanga like kichwa yangu sasa inakuanga oh God. He, lakini nilienjoy. I know tunaenda kuenjoy Kisumu. Si ndio baby? I know, Wendy. Tunaenda. Beba ma outfits. Lakini nakupendanga hata watu waseme. Oh God baby.
Kwani umenunua data ya Koinange? Mtu anibless. Utaachwa, nitawachwa na nani? Si tutafanya threesome na Naomi. Amekubali. Amekubali threesome. Na venye ni kaka soft, naweza spank hizo matako zake. Kwanza Naomi ni mslim. Na mbeba hivi. Nachukua hii mdomo naweka kwa hiyo kuma yake na nyonya kweli kweli. Anijaribu. Huyu Naomi kapetit. Tumetoka kuoga. Tunanyonyana. Nambeba tu hivi na venye nimenona. Nambeba hivi namnyonya hiyo kinywero.
Kinywero.
Na isike. Hao. Hao
Kinywero, guys, kinywero ni nini?
Ati kwaeni mwalimu. Mi huyu naweza mnyonya, huyu Naomi na venye ni light skin.
Mimi ukininyonya na mwaga hadi na mwaga dhambi.
Na usimwage kwa mdomo yangu.
Mimi nataka tu nikukoje. Si nili nataka tu mimi nikukojolee tu. Yani
By the way, madem wengine walikuwa wananing'ang'ania Mombasa.
Walai.
Unaona? Wananing'ang'ania. Nimeenda Mombasa hao wenye wana dance kwa pool.
Washindwe.
Wana dance kwa pool na pool iko ndani ya club. Sasa nikapenda matako. Nikaenda kumspoil na ilikuwa dhao nikampea. Ananiambia huyu atakukojolea kwa mdomo hata usiende na yeye.
Achana na by the way mademo wa huko by the way achana nao. Usiwahi hata itikia, sawa?
Hebu niongee na mtu hapo.
Huyu ananicheat. Chicha, si huyu ananicheat?
Labda naongea na mtu.
Hebu Chicha nipe namba yako nikusave before. Juu mimi napenda Ngoja, ngoja.
07
Kenya, Kenya, Kenya. 07
23 55 22 00.
To save Chicha. Okay, nimekusave so acha nikutext ndo usishangae. Usishangae.
Sawa. Halafu tutanyonga saa ngapi?
Ndio hiyo sasa hapo sasa nitakuwa
Tutaongelelea hapa.
Sindi nimemsave ako hadi na hii namba ingine guy. Ni mapenzi. Mi ni wa Cindy, watu mi ni wa Cindy.
Comment section.
Wanasema nini wajinga? Wanasema nini? Nimekutext, umeona? So Tutaongea saizi, siwezi weza nini kufanya anything.
Ndio hiyo. Sawa. Tyrant mnikome. Kwani nani anyongangi? Nani anyongangi? Lakini tukinyonga usishare kwa Cindy, Cindy anaweza nianika. Maria.
Mali ya JK ndakupiga block. Ah, wa. Mali ya GK koma kabisa. Ndio itoke. Eh, guys, I can't wait kunyonga. Cindy anataka kupeana kinywero. Disi pia alienda kunyongesha mtu. Na yeye sasa unaona huyu msichana.
Hizo vitu wanasema nini babe?
Sijui ako na game, sijui ako na event. Atataka ukuje upande box hapo then.
Sasa nasikia wivu naenda kwa huyu.
Maybe.
Eh, juu anasema huyu akinipia $50 na accept tu naenda kwa box.
Na una accept na unaenda box. Eh.
Ah, ati yeye ndiye aliniconnect. Sasa nisiende kwa box za watu. Ah, babe, hebu nitumie nini nitumane. Huyu kanaona wivu nishampima. Hiyo English yake. Babe Naomi, my love. Ameenda wapi? Alikuwa naongea. Doli yangu ama nimehang? Huu doli kameenda wapi? Kadoli kangu. Kadoli, come back baby. Anasema una cheat. Hapana, alikuwa naongea na simu. Oh God baby. Hii akaunti yangu hata ina nyota, ama nifungue ile ingine. Hii watu wamesahau. Watu wameshaanza kusahau my main account.
Oh God baby.
Basi si nani nibaie hiyo pombe ya 3K Kiss. Unajua na yangu.
Double tap, send another.
Kiss ni baie. Guys, Kiss is my friend. Ako UK. Lakini Jane, si ukujange hata Kenya yawa. Hizo miaka zote. Ah. Jane. Jane yo. Jane. Kiss Jane, kujanga hata Kenya ni kuone yawa. Chuore nothoga owada osiepani. Alikuwa kwa heartbreak. Alikuwa kwa si heartbreak inaitwaje? Morning. Alikuwa na mourn. But she is back baby. Eh, niko na fragment mbili. Ai, kumbe hii ni main account.
Toka mamangu aone aibu na mbwanangu mpaka sasa namuita son in law. Yaani mamangu ni mdogo, mamangu ndo ameingia 50s juzi. Na anamuita bwanangu son in law. It's not easy. Yataka ujasiri na haitaki aibu. Kuomoka haitaki aibu guys. Na kuomoka utasemwa. Mimi Mary nisemwe, lakini naishi maisha mazuri. Mingi kwa kwetu huko nyumbani. Dunia inasema ndio yule. Anti zangu, kazini zangu, ndio yule mwenye yule mzee. Lakini wakija karibu yangu, nipatie 200 nikopeshe. Mimi nafika napokea, napumzika. Wananiongelea lakini wananiongelea maana niko na lifestyle. Yeah. Tumesikizana mpaka hapo. Babangu alikufa kuwa amemjengea mamangu. Mamangu amejengewa na mimi. Because niliketi nikasema nitaona aibu mpaka lini? At the end of the day, Mungu hawezi kubariki venye mimi siwezi barikiwa venye wewe umebarikiwa. Wewe nyota yako ulipata kijana mdogo ambaye ni tajiri akakumake it. Mimi Mungu alisema utapata mzee atakusaidia. Na nika embrace. At first Ilikuwa aibu sana kwangu. Lakini nilisema lazima nikuwe kichaa if I want to make it. Hiyo time sikuwa na friends. We Andrew, nakupa advice. Sikuwa na friends. Mimi hata kuolewa harusi yangu ilikuwa na watu 50. Marafiki walikuwa wawili peke yao ambao wako majuu, hata wako hapa Kenya. Wako majuu, hawajulikani. Marafiki zangu wenyewe walijua nimeolewa after nimekuja Germany. Yeah, because kuomoka haitaki mbogi. Ukiona hapa hapa nita make it, kuna watu unafaa uweke kando kidogo, utakuja kuwatafuta baadaye. Yeah, mimi nakwambia be your own CEO. Kama Andrew una nyota kutafuta, kama wamama amekataa kukuweka, uza makendi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu singe sikwenda Kasoreni nikauza kuma nikapata mzungu. Ah, Mungu aliniletea automatic. Mungu aliniambia bahati kuja mara moja. Ukiharibu basi. Mimi nilimpigia mamangu kaambia mama, hatujaongea miaka 3, nisamee. Nilikukosea kama mzazi, ulikuwa unataka niende shule. Lakini kwa umala wangu wote nimepatana na kazee. Kamesema kanataka kunioa kanipeleke majuu. Mamangu kwanza alifikiria ni wale wazungu wa kukutomba wa kuacha. Nikamwambia bwanangu tuende kwa mamangu. Wakajuana. After 2 weeks akarudi Germany. After 1 month akanipigia tukaanza process ya ndoa. Akarudi tukaoana. After 2 months akapata visa. Nikarudi. Nilipofika tu hivi tukaanza kumjengea mamangu. Yeah. Lifestyle. Kila mtu akona penye ametoka. Msoro tutapiga nduru mkaona sisi hatuna maisha. Tuna maisha. We know tumefanya nini mpaka tumefika hapa. Saa zingine wazimu tuko nao si because tunataka kuwa, ni vile tuwezi waonesha mafanikio yetu, mtaturoga. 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 Yeah. Mimi mamangu kumjengea. Hata nilimjengea kwa sababu nilikuwa nataka. Nilimjengea ndio ile kumwomba msamaha, maana nilimdhalilisha kwa familia nzima, mimi sikusoma. Kwetu mimi ndo msichana peke yangu. Mamangu alikuwa anaona mimi ndo nitaenda shule nisome, nimsaidie according na masomo, but mimi shule is not my thing. Sishiki darasani. So nikamwambia mamangu mimi kukulipa. The only thing I can do for you ni kukujengea. Nikushukuru. Kama utanisamea sawa, kama utanisamea haya. Na since then mamangu si tuko vizuri. Kwa hivyo wewe Andrew, amka uanze kuuza makende. Amka uanze kuuza makende. Na mimi sipendi kukontroliwa na wanaume. Ndio maana mnashangaa mbona mimi huwa niko na wanaume wengi na niko na bwana ananipa kila kitu. Because sitaki bwanangu siku moja aje asimame aseme kama sio mimi huwezi kula. Uongo. Haizi niambia hiyo kitu sasa hivi. Mimi naweza amka nikajipeleka holiday, bwanangu aniulize uko wapi, niambie mimi niko holiday. Utoa wapi pesa? Niambie usiniulize. That's the life I want. Ndio maana yake bibi mnashangaa mbona Sandra bwanake amempa freedom. Yes. Mimi natafuta huku na huku na huku na huku. Kucontrol is not my thing. Ndio maana mnasema mimi I'm wanatangaje? Hii kizungu imepotea.
Independence woman.
I am a dominant woman. I'm not submissive.
Eh,
Me, I'm very dominant. Mwanaume aje aende kuniambia we kuma dongoa hivi ndio nikupe 200 na kutandika. Sitaki. Yaani mimi nataka nikucontrol. Mimi ni dominant. Kama hata hamjai notice mimi ni dominant, hata venye wewe nikiongea nataka mtu anyamaze, mimi ndio niongee. Niko hivyo, dominant. Ndio maana Andrew nimekupatia chance mbili utafute nyumba, umeni let down. Sasa nimekupatia go ahead. Enda Kilimani uza makende. Acha nimpigie Karembo akuingize kwa ile site wanafanya uende ukamtombe. Ngoja sasa. Karembo. Uko Nairobi ama uko wapi? Itabisa ukaamke ukazoze makende. It's not easy. Amka.
Itabidi mconnect na Karembo nani, akuja mchukue mwenzake wasaidiane.
Ndio nampigia Karembo. Ama nimpigie Masafi uende kaoshe watu miguu. Maanake kusema kweli, huwezi saidiwa kila siku wewe da we kaka. Leo nikulipe rent, kesho nikulipe, sikutombi. Sikutombi. Ah, kwa kweli siwezi. Karembo hii namba ingie, acha nipigie namba nyingine. Lazima umake it. The enemy is poverty. Kuongelelewa is normal. Hakuna kitu kizuri kama kuongelewa wakati hata unajua mnaongelewa lakini wanakijiji wakiniona wananyamaza. I like that. I like it. Kuliko kuongelewa alafu unalala njaa. It's so bad.
Andrew, anza kuchukua ile gunia yetu turudi nini? Turudi nyumbani.
Ngoja ni kwa kile nyimbo tunaondoka. Ngoja mimi siku moja baby. Kumbe nakuja kuambia story ya maisha yangu nyinyi hamtaamini. I swear. Nitawaambia. Msora sisi tulimake it hivi hivi.
Andrew, ulipatiwa chance moja ukaenda kudanganya ati oh sijui ati deposit ni 10K, ukapandisha bei na 5K.
Karembo amenitext na mimi nampigia.
Chukua gunia lako turudi kwa Flo, sijui anaitwa Flo ama nini anaitwa Furahi, I have no idea. Yule mwanamke wako akupiga na manini.
Ngoja Karembo anipigie. We Andrew, nitumie some namba yako Karembo akuconnect. Karembo,
Sandra.
Mambo, hii namba yangu nyingine.
Ya? Hii namba yangu.
Nakwambia hii yangu hii ni namba yangu nyingine. Uko wapi?
Oh, niko Mombasa.
Watoka lini huko?
Bado sijua.
Kuna mtu nataka ni kuconnect na yeye umsaidie kibarua.
Yuko wapi?
Ako Nairobi, ni gay, upcoming gay.
Ya.
Lakini anaogopa kujitokeza kwa streets.
Wanataka kujitokeza.
Anaogopa sana, nikamwambia niko na rafiki yangu ambaye mnaweza kuwa pamoja ukamuonesha manjia.
Mpe namba yangu.
Okay, wacha nitampigia simu alafu nikuadd kwa call.
Ni sawa, haina shida.
Thank you.
Bye.
You see, in this life you should help your friends. Unaona nime make effort, kesho mseme mimi ni fake friend, naja kuwatusi. Nime make effort, sija make effort, nime make effort. Hapo sasa. Me I'm a very good friend. Ho. Mimi nikiamua kukusaidia na kusaidia mpaka dunia inasimama. Ameenda wapi? Hataki usaidizi. Hey, tunaondoka. Tunaondoka.
Hebu arudi hapa nasikia kuna mtu amesema ati ako live.
Tunaondoka, tunaondoka, nani ameimba? Okay, jana amechangishwa pesa ngapi? Si amechangisha shilingi 1. Sasa rudi hapa kwangu. Mwelatezi na wao maregeo ni hapa kwa Sandra. Moja.
Mbili.
Tatu.
Tunaondoka.
Andrew, unajua unanizoom. Tunaondoka.
Na bibi ni Zoom.
Andrew, baby.
Oh, acha nimuone kama yupo.
Hapo. Yaani analaga na speaker hapa kando maana is not easy hapa TikTok.
Tena. Hii hapo. Moja,
Tuende.
moja, mbili, tatu. Tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Twende tena. Hii hapo. Moja, mbili, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa.
Guys, tunaondoka.
Twende. Moja, mbili, tatu. Tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Twende tena. Hii hapo. Moja, mbili, tatu. Tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa. Twende. We, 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 we. Twende tena. Alafu alafu pa. Mwendo unaanza chini hata usiku naamka, sauti juu, miguu inacheza bila kufundishwa, mwili unajua, moyo unaongoza, hakuna kusimama, hakuna nyuma, safari ni moja, twende pamoja. Piga makofi, sikia mapigo, kila pumzi ni nguvu mpya, ukisikia chini ya
Sijana nimemwambia bebe magunia. Sasa hayo magunia yake sasa aegeze kwa Uber tena. Arudi kwa mke wake aombe msamaha.
Aanze kupack.
Hakuna venye wewe una akili baby.
Tunarudi kwa bibi na magunia zetu.
Yaani mimi saa hizi kwa mfano, muniambie nichukue mzigo nimwache bwanangu. Na niondoke tu bila kujua nitaishi vipi. Siwezi wasikiza. Mbona aliniamini? Kwanza guys, yesterday I was drunk.
Umeuruka.
I don't even remember what I said, nimejipata tu FYP. Leo ndo niko sober.
Tulimbebesha mpaka gunia na suitcase ya pink.
Nilikuwa mlevi.
Sahii Kashingo anafurahi tunamrudishia bwana.
Kashingo nani anisamee. Kashingo popote ulipo nisamee. Mchukua mke wako. Chukua mume wako muendelee kulea watoto wajukuu. Mimi sasa tafanyaje? Mimi nilikuwa mlevi. Hata sasa hivi bado niko mlevi.
Umesema ati upcoming gay unampeleka akafanye exercise huko atrainiwe kuwa gay.
Naona niwaambie kitu guys.
Ukiachana na mtu wako usimwache na madharau, unaweza rudi. Jana si aliangusha nguo za mke wake chini. Unaweza rudi.
Alimwacha na madhara hata karibu amuibie wifi.
Nakwambia.
Unakumbuka?
Mpaka wardrobe yote iko chini.
Unakumbuka akisema nitakuchapa na
Inakuanga hivyo boa hulu.
We Mondi.
Wacha ni mute.
Yweyo kama
Gentry.
Shida moja hiyo tutawauliza saa 7.
Wa?
Haya basi, wacha ni edit video nyingine alafu nakupigia. Haya. Sawa.
Ma ng'ama pere duong' kama in. Aki gini be ojoga, gini be ojoga jowadu. Dong mai nini anguro mar nani? Githaiga nigi chun. Githaiga nigi mand, my friend. Mand ne, mand muliero kama. Oliero kama. Ah, oliero ni guys, tumeelewana, mnitumie WhatsApp, tunataka kuwa nataka kuend live haraka haraka. Niko na vijana kubwa kubwa hapa. Unajua Xavier?
Guy, wanatoa Saliba. Ui. What?
Wadaki bwana.
Ah, no.
Guys, tattoo artist.
Messi tunajua. Saliba hapa kutoka hata nikaa hapa chini.
Hello. Namba iko kwa bio.
Sasa juu alipigwa teke.
Ichwade malich.
Eh, Githaiga nigi mand mang'ano weuru aweyo nyampia.
An akia gima time gi mand cha, majo golo kure.
Macha kose ng'wichi jong'wichi.
Macha mand machalo ma Titan, you know Titan gel ema miga mand kacha. Mand moro machwe moliro kama to ok chung. Ing'e ni mand no ok chung easily. Mano mand Titan gel, Titan gel kiwiro to mi mand aila no. Mand machwe mokuot oliro ni. Eh, Githaiga na kuweka na mboro.
Hata mimi niko na mboro lakini ya Githaiga ni kubwa.
Githaiga. Ai wewe ujue. Bana Githaiga na kuweka na mboro na three quarter. Wewe usimuone hivyo. Hey, hello.
Ah, mazee ametoka.
Yes.
Ametoka.
Aya, sawa, wacha nione.
Akiwuoyo na yeye ndio anakuanga tegemeo.
Atoma popular.
Eh. Donge ni group ka, koso pok ineno?
Pok aneno.
Aya, ma video machon though si sahi.
Popular. Ma to ng'ama nigi place machalo.
Raf Muli. Neno mand Raf Muli karomo ka. Ing'e Raf Muli?
To yieng' chuth. Onge oliero malich.
Eh. Mnitumie hizo video guys. Kolo group imejaa, group huwezi adiwa, labda nitoe watu wengine tena. Group zote. Guys, mngoje group zimejaa sasa baadaye.
Okay, let me just shut the fuck up. Sasa yeye kuanza kuniokota hapa bure ndo sielewi tunaulizana nini, but mwambie aendelee. Namsikia jana mpaka yosema mimi ni tasa, siwezi zaa, sijui mimba zangu zinamwagika, sijui am cursed. Sijui tumefikishana wapi hapo.
Hizo story tu zake. No, frustrations hapa na pale.
I know, but sijui tumefikishana wapi hapo, mimi na yeye hatujachomboana na mwanamume
Na by then nikuulize to be
Unajua ni nini Kuki? Unajua ni nini? Udem anatafuta vile atakavyorudi kwa Bigi lakini anashindwa.
Naweza kuja tu msamaha.
Nikwambie
Kuja omba msamaha, come with a, sisi hatuna shida na wewe.
Mimi sikumkosea, anajua vizuri. There was an agreement.
Unaona?
Don't talk about me, don't talk about you.
We embraced
Anashindwa vile atakavyorudi kwa Bigi, so anatafuta wale mabeshte wa Bigi anawakanyaga, akiona ni kama ambaye yani wamemkanyagia yeye asirudi huko kwa Bigi.
No.
Huyo mwanamke akili yake iko very low.
Anajua vizuri. Let me tell you, she knows very well. I was one of the people mwenye alikuwa anamsikiza, unaona? She will call me aniambie chenye frustration zake, aniambie chenye anapitia. I will call Big.
And ikiwezekana pia niwaeke kwa phone call wote pamoja, ni make sure they are okay. Alafu mi ni log out niwaache hapo wakiongea. That is how much I care about. It was not about you, Pesh, it was about Big. The respect I gave you, it is because I care and I love Biggie, that's why I respected you. But kama unataka tuache kuheshimiana, mtu wangu, tuadresiane. Tutaadresiana cause mimi I have nothing to lose. Mimi niko na siri zako. Ah, na ma messages zako ukisimp vile kidogo ukufe huku unasimpia Biggie. Nazileta hapa, mi I have nothing to lose. We niache. Kwani mimi nilikuwa na simp?
Sasa Asha Gwadha, hey, how much is my Asha Gwadha ndio huyo.
Anataka Bigi aombe msamaha.
Nani ambaye msama mimi? Wewe unanisikiaga kwa redio Bebe na kwa TV.
Biggie anaomba msamaha, ngoja nikwambie,
Anataka the daddy aombe msamaha.
Jeremy kana Jeremy. Wewe ni sio kupiga na video kwa mashine zako za matakataka mambo.
nimpate Biggie akisimp. Biggie can simp with each and every bitch on this TikTok, but nimpate ile siku anasimpia Pesh.
Cheki, sasa ulinipanga si ndio?
Haki ya Mungu, hata mimi Bigi sijawahi
Wewe ulinipanga na
We we
kukucharaza, lakini hiyo siku
Mungu angalia
fucking
nitakucharaza.
Pesh, Pesh ni Peter Sola Jeil.
we we huyu unajua huyu Big Mkwai.
He can do wherever he wants, but nimpate akisimpia Pesh tena. Mtu mwenye amekupeleka jela.
Nakwambia Kuki, hiyo siku tutakanyaga shingo tumalize, isipumue kabisa.
We Big, we Big, we Big, we Big, we Big, wasikupatie moral hii ujinga.
Hiyo siku utanishare hiyo live.
Ndio nataka kulala mapema. Nataka job sana.
He's allowed to
Huyu
No,
simp na
anasema
naambia na huyu msee.
bitch yoyote mwenye anajisikia, but nimpate akisimp na Pesh, nimpate.
Oh, mtanikia, kulala. Ni huyu jamaa jana. Bro, unatoka job sana? Silali saa hizi, si nimekwambia?
Juu Biggie akigo through hizi mavitu ana go through, pia sisi watu na feel.
Saa 4.
We go through it because we feel the
Exactly, yeah.
Nilisema hiyo ni
impact, we feel the pain, we go through the pain na yeye.
Kabisa.
Ya leo nilikuwa na
Nimpate.
Wewe Papi J, hebu nyamaza wewe, watu wanaongelea vitu za maana, wewe ni kuongea nga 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 nga, hata vitu hazitoki.
Hiyo pechoji. Hold on.
Nyamaza, shut up.
Kwa mamako mbwa hii, wewe miss wewe mbwa hii, gasia.
Amekula ugali na mayai Maria. Ngojeni nichukue pombe.
ulimi ni mzito
Nachukua pombe.
Wewe sikiza wewe mbwa hii.
Papi tunajikunja.
Sikiza.
Ni nini wewe umekunywa yani
Walikuwa
Tunajikunja.
hata sauti haitoki wewe, nyamaza.
Sikiza wewe, mi sasa ndio nakwambia wewe.
Motherfucker.
Nimewaambia ni vile tu hapo hapo kwa Bigi, mimi sio moderator, okay? Story yote naelewa.
So hata ungekuwa moderator ungefanya aje?
Sikiza.
Wewe papi,
Si wameniangusha
papi uko na ulimi mzito, tulia babu.
kama babako mbwa hii. What the fuck?
Umbwa ghasia takataka munispa.
Si mniangusha tena? Kwani mimi si by the way,
Mwanaume mjinga, babu mzee wewe.
Nini mnaongea ni kama umetoa kidole cha mkundu wewe.
si mniangushe mbwa hizi.
Hata sauti hazitoki.
Kwani umetoka kufirwa nini?
Kumoza wewe mbwa hii
Pia hii.
Ama umelamba nini? Umelamba mkondo?
ya mamako
Masauti hata hazitoki ni kama mbe umekojolewa kwa mdomo.
Haina shida hiyo, hata ya mbwa. Amemeza mwaro huyo.
Napenda
Amejaziwa utoko kwa mdomo huyu mpumbavu. Nazi akunywa kwa mbuzi akatujwa kwa kifumbu.
muharo mtamu.
Yes.
Kuja kuja njoo niharie,
Papi, papi usini address kama hujui kumon. Siku yenye utajifunza kumon ukuje uni address.
Watu wanaongelea ishu za maana, wewe hapo umekuja tu masauti hata hazitoki.
Hakuna kitu anajua huyu mbabu. Anashindwa hadi na kumon sana anaongea ambia watu nini.
njoo niharie, napenda muharo.
Nasikia anapenda mwaro gay.
Takataka munispa wewe.
Mimi ni gay. Unafanya nini?
Wacha gay, we ni mtoto wa condom, sperms zenye hazijulikani hata zimetoka wapi. Condom ilipasuka ndo kazaliwa.
Mtoto wa laana.
Huyu mbaba
Condom
Mtoto wa laana.
ovyo anasema.
ilipasuka ndo ikazaliwa. Enda ulize baba yako mama yako ni nani. Enda ulize mama yako baba yako ni nani.
Hapo sasa.
Wai.
Niletee babako ni mtope mkundu.
Ufuata baba yako na nanio yako yote,
Wewe mtoto wa laana.
Yes.
kijiji yenu yote.
Sasa
Mwanga mkubwa we mzee, una hata adabu.
Papi J mtoto wa laana, usio na mbele wala nyuma, jiangalie.
Hiyo miaka yenye uko nao unaongea tu bullshit.
Mzee ovyo. Enda upime dera uniambie shilingi ngapi nikulipie.
Nataka baba yako, nataka nimnamishe. Hey, baba yako mkundeke mtamu.
Pengine akuinamishe. We hujui hata kumwona, hata umbwa ikipewa,
Babako
Hapa unadungwa spoki ya mkundu wewe.
hata umbwa ipewe haiwezi.
sikiza, mtulie bwana.
Hata umbwa itwe kufire haiwezi, hujui hata kumwona una
Afadhali umefungua kamera Kuki. We
wa kuke nakaa fiti.
sana.
Anakanga kaloli, naendanga chai.
Yaani nataka nifide baba yake mkundu, nimfide vizuri.
Huu mwanaume ovyo.
Wewe unaongea nini we lakini wewe?
Si ndio, mimi ni ovyo. Utafanya nini?
Nataka nifire baba yako rungu yangu nimweke kwa mkundu hivi.
Okay, sikiza. Wish ungekuwa unafira, ningekutuma ukamfire, lakini kwa sasa hata ujui kufira, ujui kumonto, mvuto.
Anamfira na mboro ipi kwanza? Ana mboro ya kufira.
Maana mi ningempea nauli aende
Muulize. Muulize
Kabisa Vani.
akamfire.
anamfira na mboro ipi?
Watu kama hao wako na mchango mdogo sana kwenye taifa.
Una mboro ya kufira eh, Papije? Wanaume mna midomo.
Nani amemdrop? Kuki wewe ndo umemdrop?
Ah, favorite.
Bigi amechoka.
Amedropiwa, pengine amedropiwa na Zedadi.
Amedrop. Amedrop na favor I think.
Ah, ah, sijaguza hadi.
Zedadi basi amemdrop.
Sijui nani amemdrop. Mamodereta ni wengi wapendi ujinga. The fuck, like you're fucking you're the
Akwende, si urongo yuza. Ambiwa
Zidadi ni nani?
fucking grown ass man.
akwende, ana tabia za upuzi.
Nauliza Zidadi ni nani?
Ni Bigi.
Ni big anaitwa
Bigi, Big Daddy ndo tunamuita Zedadi.
Okay, big. Okay. Okay.
Sorry. Ya Papa Jina maongeo haziendani.
Haziendani, ni ukweli zipi?
Age yake
Na mwaga. Alimwaga mara mbili ama mara moja. Sawa, akimaliza akapiga muogo makofi. Kama nadanganya. Si hiyo muogo imepigwa makofi. Ama anamaliza anapiga muogo makofi, muogo ina lala. Alafu anaacha muogo sasa, muogo imefanya nini? Muogo imelala imeangalia chini. Kijana ya mtu hana geuka. Hana geuka. Hana geuka. Mimi nafikiria sasa ati anataka kuenda, anageuka aende. Naona anaenda chini, anaenda chini. Na sio kwani yule jamaa si aende. Ashamwaga. Bado ananipigia juu. Sina mimi nafikiria ashamaliza kumwaga, Baha anarudi. Sawa? Nafikiria Baha amemwaga haraka aje. Naona naona Baha anapiga. Kwanza alipiga ile NYS ile ya sharp, ile mara moja. Sasa mimi nafikiria ati hiyo step ya kurudi nyuma kidogo ni atembee. Naona kijana anapanua mzuri, anapanua mzuri, anachukua mkono, anaweka nyuma, anaenda chini, siwezi fanya kitu kwa TikTok watanifungia hii nini. Ha? Anachukua hivi, anachukua hivi, anafukua, anapanua. Anachukua vidole ngapi? No, no. Cha, shi. Ana confirm. Anarudisha. That one is Baha. Halafu akishafanya hivyo eti investigations are underway. Investigations are underway. Investigate Pyramid. Huh? Investigate Pyramid. Huh? Investigate Pyramid. Hapa njuga. Investigate Pyramid. Huh? Kuna mtu alikuja akakushikia kamera. Kuna mtu alikuja akakushikia kamera. Huh? Kabla ukuje useme, oh, I want to, my lawyers are working. Did your lawyers hold camera for you? Huh? Na waulize swali. Hey, my lawyers are working. The matter is under investigation. Wewe, kuna mtu alikushikia ring light? Huh? Kuna mtu alikushikia ring light? Kuna mtu alikupiga na nyundo? Let us stop this nonsense. Tukisha act kama watoto, tunaanza ku act kama wakubwa all of a sudden. Ah, sasa ndio nimeshaonyeshana mkundu, this matter should be investigated. This matter should be investigated. Tukisha act kama watoto, all of a sudden we are mature now. Tukishafanya ujinga tuanikwe. This matter hii huyu mtu amenikosea, huyu amenikosea sana. This matter should be investigated. Wewe wakati ulikuwa unachukua kamera unaweka kwa mkundu, were you aware that this matter should be investigated? Huh? Ukichukua kamera uweke kwa kinywele, were you aware that this matter should be investigated? I don't like the way you want to put people at the center of your predicament. I don't like the way you want to put everybody at the center of your predicament. Evans ameenda kunyonga.
Kula kuna video Evans akinyonga, ananikujia aje? Ha?
Nani?
Anakuja kunishika aje?
Wache kuniwekea mapepo si za.
Ah, si wewe kwani si kuna Evans mwingine? Si brother Malisafi anaitwa Evans. Brother Malisafi anaitwa Evans. Yeah. Eh? Yeah.
Wachaka kuniweka kama example.
Anyway, nisikia King Master kitusi Cindy. Ati Cindy ni mtaro. Nikajiuliza, kwani siku hizi watu wanaswim kwa mtaro? Mbona mtu akishalala na mwanamke ndiye anaonanga mwanamke ni useless? Mikono juu. Mbona?
Kain japadei King Badimalo.
Okay, huyu rafiki nilitoanga. Wewe niliokotange basi wapi? Hmm? Guys, I'm asking a very important question. Bloggers, record this one. Kesho nataka kusoma comment section zenyu. My question is this. Mbona mwanaume akishalala na msichana ndio anaanzanga kuona huyu demu ni fala, huyu demu akai vizuri, anaanza kumdhalilisha, huyu demu ni mtaru? Mbona mwanaume akishalala na mwanamke ndio anaonanga mwanamke ni sio dhafifu, sio dhahabu, sio dhafi ya. Mbona mwanaume akishalala na mwanamke ndio nasikia oh, kumataro unauza kuma. King Master, there is something you are losing it. Wacha kutusi Cindy, my brother. Okay? Women are watching you. And you are dating, unawakatia na unatomba wanawake. So mwanamke akisikia venye umetusi mtu umelala na yeye, hata yeye anaogopa kulala na wewe. Anasema next time mimi ndio utanitusi. That is why I never abused spirit and I will never and I shall never abuse anybody. Hata huyu mama Hawi hata afanye nini, si kwa sababu mtu umelala na yeye ule ile ndio ulale na mtu kulikuwa na hisia. Nini ilibadilika? I don't understand why mwanaume akishalala na mwanamke ndiye anakujanga kutusi. Life is beautiful. Nilikwambia enda utume lion kwenye atumanga lion mkundu yako. Huwezi kuwa level 37 na hujanitumia roses nikiwa serve chai uko hapa 24/7. Enda utume lion kwenye ulifikia la level 37 alafu rudi hapa. Sawa, enda upandishwe kwenye natumanga lion alafu rudi hapa. Kama MVP wangu hajaitaka kupanda hapa, my MVP hajaisema hata up tangu nimjue. Wewe unakuja na kelele gani hapa? Ha? Wazee wenzako wananyongeza mademu zao. Sasa ni saa ngapi? Wameanza kunyongesana. Wanapiga kwa video call. Wewe uko hapa. Ha? Wanaume wenzako wenye mako majuu wanapiga kwa video call sasa hii. Wewe uko hapa unaniambia nini? Enda upige kwa video call ama uongee kwa video ama unyongesane. Hala? It is time to pay back for the money you've been sending to those ladies. Enda unyongese. Toka hapa guoko. What was I saying? Ya, ni hivyo. Ni hivyo venye nimesema. Sijui nimesema ile lakini ni hivyo.
Umenivunja mgongo. Lakini TikTok.
Sawa guys. Hmm? Tumeelewana? Sawa. Hmm? Okay? So, what was I saying? Mali safi. Hatukuwa tumeona video za Cyril Gabriela mpaka wewe ndio ulisema kwa live ati kume ya Cyril imeonekana. Cyril Gabriela, why you never abuse your girlfriends? My mother
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.